Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Agosti ya tarehe 26, 2022. Tuchukue nafasi kuweza kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo na yasiyo ya michezo. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambayo anasema Zorani afichua ishu ya Bocco, Simba yafuata mbinu za Kafu Sudani, Mosoni pasua kichwa, Nabi asaka dawa, vigogo waingia msituni, Taifa Stars mambo nayo yameiva. Bwana Liverpool yaingia ubaridi tena. Nashoni anamtaka Redondo. Singida nao wasema tunamfunga yeyote. Ya mambo ni moto. Gazeti la Nipashe nasema wataka uwazi matumizi tozo. Mdee na wenzake kuhojiwa kotini leo. Yanga yataja mechi tatu ngumu. Gazeti la Habari Leo michezo nasema Zanzibar Heroes yaichapa The Cranes 1-0 Amani. Simba Queens yatinga fainali kukutana na Waganda Jumamosi. Gazeti la Wamachinga Sport nasema Saido Ntibazonkiza aendelee kushikiliwa Tanzania tu. Mobeto afungua kuhusu Diamond kuichunia birthday ya watoto wao. Mabosi Yanga wawaweka kitimoto mastaa wake Avic Town. Gazeti la Yamwema leo Agosti 26 nasema TFF klabu zikamilishe usajili mapema. Sadio Mane amwambia mwamuzi afute bao lake. Gazeti la Habari Leo michezo, Matembo Serengeti zachangiwa bilioni 1.27 na Simba Queens yanusa ubingwa wa CECAFA. Gazeti la Uhuru nasema Majaliwa atoa maagizo mazito. Gazeti la Zanzibar Leo nasema Dr. Mwinyi aiomba Oman kuijengea uwezo taasisi ya nyaraka. Lala Jiji nasema sensa yawafikia watu milioni 22 sawa na asilimia 51.9. Mamia wajitokeza kumzika Mrema. Gazeti la michezo Nipashe nasema Yanga yataja mechi tatu ngumu za ushindi. Mwananchi tamu chungu, tozo mia mara ni noma. Tanzania yetu nasema Majaliwa wataka watumishi wa umma kuzingatia maadili. Mpango kuwawezesha vijana kujiajiri waiva. Haya ni magazeti ya leo ya tarehe 26 Agosti 2022. Sina la ziada, naitwa Jason Paul, nasema asante kwa kuwa na mimi. Usisahau kusubscribe Jason Paul TV. Kama umesha subscribe basi nasema asante na toa shukrani nyingi za dhati kutoka kwako wewe mpenzi mtazamaji, asante sana.